Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, hii ni Fadhaget TV ikikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2020, ambapo tena ninakuja mbele yako kwa ajili ya kukusihi na kukujulisha zaidi juu ya habari ya ugonjwa wa corona. Coronavirus ni ugonjwa wa mlipuko ambao umeanza kuibuka katika nchi ya Uchina, ambapo ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2019. Lakini leo tunazo takwimu muhimu ambazo tungependa tuweze kuzungumzia, lakini zaidi ya hapo tukiwa tunazidi kuelekezana jinsi na namna ya kuweza kujikinga juu ya habari ya ugonjwa huu, ili kuhakikisha basi kila mmoja kwa nafasi yake aweze kujikinga. Zaidi ya yote, kabla sijaendelea mbele, ninaomba nikuletee taarifa muhimu kutoka mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana kwamba pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mstari wa mbele kati ya wale ambao wamekuwa na wakitoa elimu kwa jamii juu ya habari ya kujikinga na kujiepusha na ugonjwa huu wa corona. Amezidi kusisitiza na ofisi yake imeweza kutoa barua siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 3 ikizungumzia jinsi ambavyo taasisi zote zinazohusika ziweze kujitahidi kuelimisha na kuelekeza umma jinsi ya kujikinga juu ya habari ya ugonjwa huu wa corona virus. Nadhani utaweza kuiona waraka huu kutoka mamlaka husika ya serikali, ambapo pia Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto wameweza kuelezea jinsi ambavyo nao wameshitushwa na aina ya ugonjwa huo, lakini wakati huo huo wakizidi kutoa taarifa na maelekezo jinsi ya kuweza kujikinga. Naamini wazi zipo jamii fulani fulani ambazo mpaka sasa wanahisi pengine ugonjwa huu sio ugonjwa wao, na pengine hata wakihisi ni ugonjwa tu ambao uko katika nchi ya Uchina. Labda pengine nianze kukuletea ripoti ndogo ambayo tayari tumeweza kuipata hapa katika ofisi zetu za Fadhaget Nutrition Science na ofisi zetu za Fadhaget TV juu ya habari ya nchi ambazo tayari zimekwisha kuathirika na virusi vya corona. Japo pia ripoti hii ni ripoti ya siku 5 zilizopita, lakini najua kwamba tayari kuna baadhi ya nchi ambazo tayari zimekwisha kuripoti wagonjwa. Ninaomba nisome takwimu hii kwa ufasaha zaidi ili kuweza kuhakikisha basi kila mmoja tunaweza tukaelewana. Coronavirus updates kama unavyoweza kuiona katika skrini yako hapa, nitaweza kuisoma. Ilianzia katika nchi ya Uchina katika sehemu hiyo wanaita Wuhan, ambapo tayari kwa nchi pekee ya China wamekwisha kufa watu 3123. South Korea wamekufa watu 53. Japan wamekufa watu wanne, watu 14, kumradhi. Taiwan amekufa mtu mmoja. Thailand amekufa mtu mmoja. Iran wamekufa watu 237. Iraq wamekufa watu 6. Egypt ambayo ni Afrika amekufa mtu mmoja. Spain wamekufa watu 25. Italy wamekufa watu 366. France wamekufa watu 19. Australia wamekufa watu 4. Saudi Arabia amekufa mtu mmoja. US wamekufa watu 22. San Marino amekufa mtu mmoja. Philippines amekufa mtu mmoja. Switzerland amekufa watu wawili. Britain wamekufa watu watatu. Netherlands wamekufa watu watatu. Hii ni ripoti ya nchi ambazo takriban ni zaidi ya nchi 25 ambazo tayari zimeripoti vifo juu ya habari ya corona. Kumbuka idadi yote hiyo niliyoitaja ni idadi ya watu ambao tayari wamepoteza maisha katika nchi zao. Sasa hapa nitaweza kuelezea kwa uharaka kidogo, wanaita confirmed cases ya nchi ambazo tayari zimeripotiwa kuwa na ugonjwa huu wa coronavirus ambazo ni takriban nchi 150. Nitaenda kwa uharaka kidogo, lakini tutaweza kuelewana. Nchi ya Uchina, ripoti ya walioathirika ilikuwa ni 80,904. Taiwan ilikuwa ni watu 45. Thailand waliripoti watu 47. Vietnam waliripoti watu 30. Malaysia waliripoti watu 117. Cambodia waliripoti watu wawili. Japan waliripoti watu 1198. Singapore waliripoti watu 150. South Korea waliripoti watu 7,478. Philippines waliripoti watu 20. Indonesia waliripoti watu 19. India waliripoti watu 43. Sri Lanka waliripoti mtu mmoja. Afghanistan waliripoti watu 4. Nepal waliripoti mtu mmoja. Pakistan waliripoti watu 7. Azerbaijan waliripoti watu 9. Maldives waliripoti watu 4. Britain waliripoti mtu mmoja. Bangladesh waliripoti watu 3. US waliripoti watu 554. Canada waliripoti watu 132. Mexico waliripoti watu 7. Iran waliripoti watu 7161. EU, hii tunasema ni United Arab Emirates, waliripoti watu 45. Bahrain waliripoti watu 109. Saudi Arabia waliripoti watu 15. Kuwait waliripoti watu 65. Israel waliripoti watu 39. Iraq waliripoti watu 65. Oman waliripoti watu 16. Lebanon waliripoti watu 32. Jordan waliripoti mtu mmoja. Qatar waliripoti watu 18. Algeria waliripoti watu 20. Egypt, Africa waliripoti watu 55. Morocco ambao ni Afrika pia waliripoti watu wawili. Nigeria aliripotiwa mtu mmoja. Senegal waliripoti watu 4. Tunisia waliripoti mtu mmoja. South Africa waliripoti watu watatu. Cameroon waliripoti watu wawili. Costa Rica waliripoti watu 9, lakini Britain waliripoti watu 280. Finland, hii ni Scandinavia countries, waliripoti watu 30. Italy waliripoti watu 7375. France waliripoti watu 1209. Germany waliripoti watu 349. Russia waliripoti watu 17. Sweden waliripoti watu 60. Spain waliripoti watu 911. Australia waliripoti watu 112. Belgium waliripoti watu 50. Croatia waliripoti watu 12. Romania waliripoti watu 15. Poland waliripoti watu 16. Ukraine waliripoti mtu mmoja. Chile waliripoti watu 10. Argentina waliripoti watu 12. Ecuador waliripoti watu 15. Dominica Republic waliripoti watu 5. Brazil waliripoti watu 25. Peru waliripoti watu 7. Hungary waliripoti watu 7. Slovakia waliripoti watu 16. Albania waliripoti watu wawili. Slovenia waliripoti watu 16. Huko Australia waliripoti watu 93. New Zealand waliripoti watu watatu. Estonia waliripoti watu 10. Georgia waliripoti watu 15. Na hii nchi wanaita Macedonia waliripoti mtu mmoja. Netherlands waliripoti watu 265. Iceland waliripoti watu 58. Portugal waliripoti watu 31. Ireland waliripoti watu 21. Latvia waliripoti watu 6. Lithuania waliripoti mtu mmoja. Luxembourg waliripoti watu 5. Mexico waliripoti mtu mmoja. Bahrain waliripoti watu 6. Czech waliripoti watu 32. Armenia waliripoti mtu mmoja. Denmark waliripoti watu 35. Norway waliripoti watu 178. San Marino waliripoti watu 36. Switzerland waliripoti watu 374, huku Greece waliripoti watu 73. Slovakia waliripoti watu 6. Bulgaria waliripoti watu 4. Armenia waliripoti mtu mmoja. Belarus wakaripoti mtu mmoja. Mpenzi mtazamaji, ripoti hii ni ripoti ambayo wameripoti siku 5 zilizopita, ambapo tayari kwa siku 2 zilizopita, kwa taarifa niliyopokea katika nchi ya Scandinavia, Sweden, kutoka katika hospitali ya Lasarettet, nadhani kwa wenyeji pale wanaifahamu vizuri, kutoka kwa mtaalamu mmoja wa afya ambaye jina lake nitaweza kulihifadhi, waliripoti vifo vya watu wawili, lakini zaidi ya hapo wakiripoti pia walioambukizwa na virusi hivyo vya corona wakiwa wamefikia watu 500. Lakini pia wasiwasi ulikuwa ni mkubwa kwa sababu hata hao waliofariki walikuwa wapo na wengine, yani wakienda na wengine, ambazo voice note pia ninazo.
Lakini vivyo hivyo ukijaribu kutazama takwimu ya hizi nchi ambazo zimekwisha kuathirika, nilizozitaja kwamba ni nchi takriban 150 ambazo unaweza kuangalia chati yake hapo katika skrini yako, utagundua kwamba ni ugonjwa ambao unaenda kwa kasi isiyo ya kawaida. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu wanaojali afya, basi jitahidi uweze kufuatilia dalili, uweze kufuatilia jinsi ya kujikinga ili uweze kuepukana na ugonjwa huo. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Kumbuka kwamba ugonjwa huu wameripoti katika baadhi ya nchi kwamba haujawa na dawa rasmi. Sasa endapo kama utakuwa umeupata, sasa ni kufa tu. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukijitahidi kuweza kushauriana jinsi ambavyo tunaweza tukazitambua dalili na jinsi ya kuweza kujikinga. Pia nitaenda kukutolea ripoti ambayo imetoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto, ambayo ni ya hapa nchini Tanzania, jinsi ambavyo wameweza kuungana vema na kuweza kutupatia ripoti ya zile ambazo ni dalili ili tuweze kujiepusha nazo. Dalili za ugonjwa wa corona inaambatana na hiyo tuliyozungumzia. Uwe makini nami nitakapoenda kutaja dalili hizo kwa sababu ni muhimu sana. Ni homa kali, kikohozi kibichi, uhemaji kwa tabu au kupoteza pumzi, maumivu ya mwili, kuuma kwa koo na mfumo wa tonsillitis au tunasema koo la hewa, ikiwa ni pamoja na kukosa hamu ya kula, kuharisha au kuhara, kutapika, kichwa kuuma, uchovu, kukohoa damu na maumivu ya kifua. Hizi ni dalili ambazo zimetiliwa mkazo. Lakini pia ukijaribu kuangalia pembeni hapo katika skrini yako utaweza kuona jinsi ambavyo ugonjwa huu unaweza ukahama kirusi kinaweza kukahama kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama au kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Na hapa ukijaribu kuangalia katika chati yako hii katika skrini yako utaona pale kuna popo, kuna wanyama jamii ya tiger, kuna wanyama jamii ya ngamia, kuna wanyama jamii ya ng'ombe na pia kuna binadamu.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.